Zinapokuwepo katika eneo huwa zina tabia ya utawanyaji. Kwa watumishi wa Mungu watanisikiliza vizuri, zina tabia ya utawanyaji, zinatawanya. Ndio maana unakuta hata wengi wanaoabudu miungu mingine wako kwenye maukoo, waangalie kama wako pamoja, waangalie kama wako pamoja, wana magrupu, kwa sababu ni kazi ya hizi madhabahu kutenganisha, kuwatawanya ili zile madhabahu zipate kuwatawala vizuri, divide and rule, ili wapate kuendesha mambo yao vizuri, wasiwe pamoja, wasiende pamoja, ukoo usifanye kazi pamoja. Kama ni kwenye eneo la biashara, hiyo madhabahu ipo, huwe na uhakika itazidi kutawanya. Utajitahidi kukusanya lakini hupati kitu. Utajitahidi kukusanya washirika, hawapo, wanatawanyika. Utajitahidi kukusanya, kuweka vitu vikae pamoja, vinatawanyika. Unatumia juhudi kubwa, lakini matokeo hayaridhishi. Unapoona namna hiyo, sawasawa na Zekaria 1:18 hadi 20, hapo kuna roho ya kutawanya, kuna roho ya kutawanya kabisa. Kuna roho ambayo kazi yake ni kuhakikisha vitu havikusanyi. Biblia inasema, nami nikainua macho yangu nikaona, tazama pembe nne. Nami nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, nini hizi? Naye akanijibu, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Yuda na Israeli na Yerusalemu. Unaona? Kisha Bwana akanionyesha wafua chuma wanne. Atukuzwe Mungu, waombaji hao, wafua chuma ni waombaji. Lakini unaona kuna kitu kinatawanywa, kuna watu wanatawanywa, kuna watu wanakuwa separated kutoka katika either biashara ama kazi. Huwe na uhakika kuna roho ya pembe, iko mamlaka ya kiutawala ambaye imejikita kwenye madhabahu hapo kwa lengo la kukusanya. Ni kweli unajitahidi kukusanya, lakini hakuna kinachoendelea. Hizo roho za kipepo zinapokuwepo kwenye hizo madhabahu, huwe na uhakika ukijaribu kuinuka unagongwa chini. Kila ukijaribu kuinuka unaanguka chini. Ukijaribu kuinuka unaangushwa chini. Ukiona namna hiyo, usipambane kwa jinsi ya kawaida. Ile ni tatizo la kiroho. Kuna altar, kuna madhabahu ambayo ndiyo inayo operate na kutoa matokeo hayo. Lakini pia utakuta eneo au ukoo au familia, umaskini pia unakuwa ni umaskini usioelezeka. Yaani wote mnafanana kiwango cha uchumi, wote mnafanana kwa aliyesoma ambaye hajasoma, wote mna viwango vya elimu vya uchumi vinavyofanana, vyote viwango. Ndio hii anazungumza Gideon, umaskini wetu sisi ni maskini sana kwenye kaukoo kwetu. Ukishaona namna hiyo, unagundua kuna madhabahu inayoratibu shughuli hizo. Kwa jinsi ya rohoni, unapomtafuta Bwana atakusaidia kuweza kujua. Ndio maana kuna vitu vinainuka vinashusha chini. Unataka kuinuka, unashangaa unashushwa chini. Hiyo usiposhughulikiwa mpaka hali yako, usipoangalia mpaka mauti. Lakini pia kuna roho za kurejeshwa nyuma. Hizo roho za kurejeshwa nyuma, utakuta watu kweli wanakuja kama ni kwenye huduma, wanajitahidi kwenda, baada ya muda tena wame backslide, wamerudi nyuma, wanarejeshwa nyuma. Utakuta unafanya kazi kwa juhudi, lakini hakuna matokeo mazuri. Ukishaona namna hiyo, ujue haupambani na vita vya kawaida. Hivyo ni vita vya kimadhabahu ambavyo lazima uwe na elimu yake ya kiroho kwenye hivyo vitu. Lakini pia hizo madhabahu zinapokuwa zinatawala eneo, maana yake unakumbana na roho za mauti. Utakuta tu ni ghafla ajali, unakuta ghafla ni vifo vya ghafla, havina maelezo. Zile roho huwa zinaratibu habari za vifo na ajali mbalimbali. Sio kila ajali inakuwa ni ajali ya kawaida. Kuna ajali zingine ni ajali za kipepo kabisa, na kuna vifo vingine ni mtandao kabisa wa giza unaoachilia hivyo vitu.
Kwa hiyo ghafla unashangaa mtaa huu leo hii, kesho kutwa mtaa huu, kesho kutwa kijiji hichi, kesho, yaani unaona kuna vifo ambavyo wenyewe mkijaribu kuangalia sema jamani, mbona imezidi sana? Zinaratibiwa na hizi madhabahu za giza, na hawapendi sana tuyazungumzie mambo ya namna hiyo, lakini hawana jinsi, kwa sababu ndivyo inavyotupasa. Lakini utasa, kutokuzaa chochote, zinaratibiwa sana. Mojawapo kati ya kazi za hizi madhabahu za giza ni utasa wa kiroho na utasa wa kimwili pia. Hakuna kinachozaliwa, hakuna kinachozaliwa. Lakini pia utakuta dhara lingine, kama ni kwenye kanisa ama huduma ama ni kwenye kusanyiko la waamini, hakuna maombi. Wewe unapoona ni kanisa alafu halina maombi, unapoona ni huduma ambayo pia haina maombi, huwe na uhakika ni ratiba kamili ya madhabahu za giza, na hata kama yakiwepo yanatawanywa. Utakuta watu wako wakali sana kwenye maombi, hawataki maombi yaendelee. Biblia inasema, Yesu alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Sala maana yake maombi. Inakuwaje huduma inakosa maombi? Inakuwaje kanisa linakosa maombi? Inakuwaje huduma inakosa maombi? Utagundua mojawapo ya kazi ya roho hizi za madhabahu ni kuzuia maombi yasiwepo, yasiendelee, yasifanyike, yasiendelee kabisa. Watajitokeza wazee, watajitokeza viongozi, wanapiga marufuku, hakuna kuomba sana hapa, hata mlango wa kanisa utafungwa. Mbona hata kipindi kile cha kanisa la kwanza, maana yake walikuwa wanamchukua yule mtu aliyekuwa kiwete, wanamweka kwenye mlango, ikionyesha wazi kabisa kanisa lilikuwa wazi muda wote na alikuwa anatumika kuomba. Leo hii unapoanza kuomba kanisa linafungwa, hakuna kinachoendelea. Ukiona hivyo ni dalili mojawapo ya madhabahu za giza ambazo zinajua madhara ya maombi yanapoombwa na mabadiliko na mgeuko wa maisha ya watu kwenye eneo. Lakini mwisho ya madhara ya hizi madhabahu za giza ni kuvunjika kwa familia na ndoa za watu, zinakuwa activated sana na hizi madhabahu za giza. Kwa hiyo unaona, nimekwambia, unaona familia zinavunjika, watoto yatima wanakuwa wengi, ndoa zinavunjika, unaona maombi hakuna, hata familia inajaribu kuomba hakuna, inapiga marufuku, utasa, hakuna kinachoendelea, roho za mauti zinaendelea, urejeshaji nyuma unaendelea, umaskini wa kukithiri unaendelea, lakini pia unaona kuna utawanyaji. Ukiona picha hiyo unagundua wazi kabisa kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kwa dakika chache tupate mapumziko kisha tumalize.